Assalamu alaikum and once again, welcome to TEENZ CONNECT. My name is Hadija.
And I'm Abdallah Brahman.
Yes, today I'm co-hosting again with Abdallah.
Yeah.
And our Prophet series today tuna analyze a very important figure. Anaitwa nani?
Dhul Kifl.
Dhul Kifl. Yeah, Dhul Kifl was a very special prophet.
Kabisa.
A very special figure and a servant of Allah subhanahu wa ta'ala.
Yeah.
Na pia amekuwa mentioned among the prophets.
The surahs.
Yeah.
Yeah, even he was mentioned in Suratul Sad and Anbiya.
And Anbiya.
Yeah.
Yeah. Yeah, very good. A very key ama special servant wa Mwenyezi Mungu wenye we have to actually learn from.
Kabisa.
Sawa sawa?
Yeah.
And without wasting time, which is our first segment?
Meet and greet, where we go and introduce ourselves and greet. Yes, and greet others. Yeah.
Yes, kabisa. Tunaenda kusalimiana na tujuane more about other teens who are on set today.
Yeah.
Karibu.
Assalamu alaikum, welcome to TEENZ CONNECT.
Assalamu alaikum, welcome to TEENZ CONNECT. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdallah Abdurrahman from Madrasatul Zahra Gashi, and the main lesson that I learned from Dhul Kifl is that we should be obedient.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Dhulkifli Chege. I am coming for Ahlul Bayt Madrasa. The main lesson that I am learning from Dhul Kifl is to be patient.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Yusra Wairimu. I come from Madrasatul Ahlul Bait alayhi salam. Najifunza kutoka kwa Dhul Kifl kutafuta elimu.
How was it?
It was very fantastic to know each other, introduce ourselves, because we didn't know each other. Ndio kujuana hapo sana tunaweza interact poa. Because kama hatungejuana pia hatungeelewana kwa. Yeah.
Kwa set, si ndio?
Yeah.
Yeah, thank you very much. It's very important to meet each other before we embark on doing anything. Si ndio?
Yes.
Yeah, so without wasting time, we are going to go to our very second segment.
Which is Teens Hangout.
Yes. What do we do here?
I hope we go and introduce, yani you go and learn more about the Prophet. Yeah, and know more about him, how where he came, and the characters.
Exactly.
Yeah.
Yes, and what we can learn from him as teenagers, you know?
Kabisa, yeah.
Yeah, so without wasting time, tuende to discuss more about Prophet Daud.
I hope you will enjoy. Yeah.
Yes. Yes, assalamu alaikum and welcome to Teens Hangout. Hii ndio segment yetu ya leo in this TEENZ CONNECT, na leo tunaangalia the Prophet ama among the Prophet series. Leo tunaangalia Dhul Kifl. And from the meet and greet tumekuwa nayo, they've been discussing the lessons that they can learn from Dhul Kifl. And of course, I'm being joined by Yusra, Abdallah na Dhul Kifl mwenyewe. We have a Dhul Kifl on set today. And today we happen to also be discussing about Dhul Kifl, right? Yeah. So tunaambia Dhul Kifl was also mentioned among the prophets when you are mentioned in the Holy Quran, right? And Dhul Kifl happens to be a very special servant of Allah mwenye Mwenyezi Mungu anapenda sana and actually mentioned in the Quran. Yeah. And in Quran we are told that, ama we can see that he is mentioned twice in the Holy Quran. Anbiya and Sad. If I could just read, hapa tunaambiwa, and mention Ismail, Idris and Dhul Kifl. All of them were patient. Like we can actually see he was also a patient servant of Allah, right? And then tunaambiwa, and remember Ismail, Elisha and Dhul Kifl, all among the excellent ones, okay? Sasa hapa tunataka kuona like ndio Mwenyezi Mungu akutaje among these beautiful attributes. Like wewe uko among the patient ones, wewe uko among the excellent ones. It means that wewe umekuwa held with a high status, si ndio? Ama value, right? Yeah. So before we continue, nataka tu like from the lessons that nyinyi mmepeana pale kwa meet and greet, nataka tujue who is this Dhul Kifl? Who was he? Can we start with you, Dhul Kifl mwenyewe? Uniambie just something, a few things about Dhul Kifl yenye wewe unajua.
Alikuwa mtu mwenye ana keep promise na alikuwa na subra.
Na subra, si ndio? Thank you. Anything else you want to add? Okay, Abdallah.
As umesema kwa hiyo aya imesema alikuwa the most patient one, yeah. Because kuna time hadi shetani alikuwa yani alikuwa amesetiwa so many tests that alikuwa tu anazifaulu. So kuna time shetani alikuja akamjaribu kumpima imani, lakini pia shetani ikashindwa.
Akashindwa.
So tuseme we should have the patient. Hadi mtu akikuja kukudanganya aje, Sio rahisi kuwa tuna oneness of Allah.
Thank you so much. Ehe. Yusra.
Dhul Kifl alikuwa na elimu.
Wow. Unakumbuka akikuwa knowledgeable, si ndio? That's good. So hapa tunaambiwa, okay. So hapa tunaambiwa Dhul Kifl alikuwa na all those attributes, si ndio?
Yes.
But sasa hapo kwa Qur'an tunaambiwa we don't have much information about Dhul Kifl in as much as alikuwa mentioned among the prophets wenye alikuwa mentioned kwa Qur'an, si ndio?
Quran.
But in different narrations ama riwayas tunaambiwa Dhul Kifl pia alikuwa the successor, like after Prophet Ayub ikakuja nani? Dhul Kifl. But before that tunaambia Prophet Ayub alikuwa na a son. Na huyu son alikuwa anaitwa nani? Dhul Kifl. But Dhul Kifl tumeambiwa ni nini? Ni like a title, okay?
Yeah.
That title means ama it's related to someone who keeps a covenant ama nini promise ama mtu mwenye ana stick na word yake, si ndio?
Promise. Promise.
Yeah, that's unaona hiyo title ni kama yenye ilimpatiwa yeye. But tunaambia alikuwa also among the sons wa nani? Wa Prophet nani?
Ayub
Prophet Ayub, right? Na pia tuliambiwa alikuwa pia according to narrations alikuwa under the leadership of nani? Aliasa alayhi salam, mwenye tunaambiwa ni kama nani?
Alimpatia inheritance yake.
Elisha, yes. Alimpa, of course, Elisha, si ndio? Elisha ni kama sasa Eliasa in Arabic. But sasa huyu Eliasa ni kama alikuwa na tunaambiwa according to narrations alikuwa anaenda kuzeeka. Because alikuwa anaenda kuzeeka, akasema sasa tunataka mtu mwenye atafanya nini? Atani succeed ama mwenye ata take over kufanya hii kazi ya kueneza oneness ama tauhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mwenyezi Mungu.
And then tunaambiwa according to narrations aka set out different tests. In that ali pick a group. Akasema this group nataka mwenye atapita atakuwa na hizi conditions ama atapita hizi test, yeye ndo atafanya nini? Atakuwa in a best position kufanya nini? Kuni succeed, si ndio?
Yeah.
And then what were some of those conditions zenye tuliambiwa?
The first one alifaa a fast for, yani leo ana fast in day and pray in night.
Yes. So he was told he was supposed to fast during the day. That was the condition. Do you know the other condition? Okay. So the other condition was anafaa amke usiku afanye nini? Kuswali during the night ama kufanya ibada during the night. And the most important one ni also gani? To be able to do what? Control what?
To control his hunger.
Yes, to be able to do what? To control his hunger. Hebu imagine wewe ni mtu mwenye una fast the whole day. Yeah? And during the night wewe tu ni kufanya ibada. Yeah? It's not that easy. In fact, kama unafanya ni mtu mwenye it's a continuous thing, right? Because in the night unaambiwa ni saa zile maybe akili yako inafaa rest ndio reset for the next day. But ye alikuwa na fast during the day and anafanya ibada during the night.
The night.
Na bado at the same time anafanya nini? Ana control nini?
Hunger.
His anger. Very good. Sawa? So tunaambiwa hizo ndo one of the conditions zenye Aliasa alayhi salam alikuwa ameset nini? Ameset up. Akasema mkifuata hizi tu, sasa mwenye ako na hizi conditions ndo atafanya nini? Atani succeed. Of course akaona ni hivyo, akazidi kuendelea, hata akamtumia watu kumtest kuona kama atalegea kidogo, watu wakafail, wakasema ah, huyu sasa ni hivyo, yeye fast during the night, I mean during the day, na anafanya ibada during the night.
The night.
So the other difficult again mtihani ilimkuja ni venye Satan alifanya nini?
Alimkujia.
Alim approach. And then what happened?
Satan alifail.
Alifail, si ndio? But what was the incident likafanya akafail? What really happened? Satan alimapproach aje? After Satan mwenyewe akatuma nini wafanyikazi wake, endeni mjaribu huyu Dhul Kifl tuone kama atavunjika ama tuone kama atachange. Alafu what happened?
Akajisema mwenyewe.
Akajisema mwenyewe hapo mwishowe, si ndio? But before that, what is the story? Tunaambia inaitwaje, huyu Iblis ndo aende kutest Dhul Kifl. Alijidisguise kama nani? As an old man, right? As an old man mwenye ako anakaa amedhoofika kabisa, kaenda akanock kwa prophet kwa mlango ya Dhul Kifl, akamwambia mimi am an old tortured man, mtu mwenye ni mdhaifu kabisa na ni mzee, nataka ufanye nini? Nataka usaidizi. Akamwambia story yake yote ya venye watu wa huko kwenye yeye ametoka, na hiyo ni story of course, labda amemake up ama ni uongo, si ndio? Anasema huko kwenye ametoka watu wanasumbuana, hawataki kusikiza. I think something to do with the Kutoelewana about a certain situation yenye ilikuwa inafanyika yenye yeye mwenyewe ame make up. So alikuwa na prolong hiyo story akijaribu kufanya nani Dhul Kifl afanye nini asikize. Because before that tunaambia Dhul Kifl alikuwa na take short naps ama alikuwa na take naps during the day at a certain particular time, right? Hiyo time ndo alikuwa na amepata at least free ya kufanya nini, ya kutake a nap, because saa zingine tunaambia binadamu tunafaa kuwa na a very good and healthy sleep. Usipokuwa na kulala kuzuri, it affect your brain na the way una function throughout the day. Sawa sawa. So during the day, hiyo ndo time yenye alikuwa anapata ya kufanya nini, ya kupumzika at least, ndo at least a reset ama rejuvenate, aseme ah, nimelala kidogo, at least nimepata energy ya kufanya vitu zingine, si ndio? Because of course alikuwa na responsibilities kama mtu muungwana, kama mtu mwenye anamtii Mwenyezi Mungu, of course alikuwa na different responsibilities, si ndio? Kwa sababu kueneza nini inaitwaje tauhidi ya Mwenyezi Mungu is not that easy, right? Alikuwa just, alikuwa anafaa anaangalia watu wakimkujia anamwambia tunataka utusaidie kuturesolvia hii issue yetu. So of course lazima ata resolve hiyo issue. Kufanya kazi ya kueneza knowledge, wenye umesema he was knowledgeable, hiyo si kazi rahisi, si ndio? So he needed time for him to rest. So unapata hiyo Iblis akijidisguise in this old person, alikuwa anakuja hiyo time yenye anafaa rest. Sasa unajua hiyo time yenye unafaa mtu anafaa rest, ukikuja hiyo time uanze kumpigisha story, umwambie nini, hiyo time itaisha hivyo, alafu tena akifika usiku anafaa fanya ibada, si ndio? Lengo ya shetani si ilikuwa yeye asifanye hizo conditions, si ndio? Kwa sababu once ukishakosa kupumzika during the day na during the night you're awake, of course utacompensate na usiku, si ndio? Utasema leo nimechoka sana, sijaweza kupumzika mchana, hata nipumzike wapi? Usiku, si ndio? So hiyo ndio ilikuwa lengo ya shetani, na hivyo venye Yusra ametuambia alifanya nini? Alifail, si ndio? Yeah. So from that we can actually see he was patient, he was steadfast. Yani alikuwa amesimama kwa umoja na inaitwaje, alikuwa amesimama kwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Akasema hapa mimi nitafanya ama nitatekeleza duty yangu, si ndio? So from that we can literally learn different lessons as teenagers, si ndio? Na tunataka tuanze na Yusra. Now that umeniambia umelearn alikuwa most knowledgeable. But sasa si wewe ni teenage saizi. Na hiyo kitu ya hiyo story ya Dhul Kifl ilifanyika kitambo sana. But mpaka saizi because imekuwa mentioned kwa Quran na hii ilmu imetufikia. Wewe kama Yusra ama kama teenager utai apply aje kwa maisha yako hii story ya Dhul Kifl na lesson umelearn?
Ndafundisha wenzangu,
Wakuwe vipi? It's okay, just try.
nda keep promise.
Ehe, very good. That's even a good, actually a good lesson umetoka ku highlight. Tuta keep promise, si ndio? Because remember the title itself inakuwa associated with someone who keeps promises, si ndio? Haya, Abdallah.
So mimi kenye nimelearn about Nabii Dhul Kifl ni you should be patient for any circumstance that we face, ndio? Because hadi ukiona pale Imam Hussein akiwa pale Karbala alikuwa patient, haku lose hope ati juu Yazid alikuwa na wafuasi wengi, so acha ati amsikie tu juu ati alikuwa na alisimama, alikuwa na patient. Watoto wake wote wakiuliwa bado yeye ako, si ndio?
Ana trust Mwenyezi Mungu.
And trust Mwenyezi Mungu. So we should not lose hope because Allah is all sufficient. Anajua kenye hadi ukienda pale kuswali, hadi utaswali uombe Mwenyezi Mungu dua na hiyo kitu ifanyikie ikufanyikie hizo masaa.
Immediately.
So if you practice patient, will go far.
Thank you. Dhul Kifl mwenyewe ama unifuatie ni nini uta apply aje hiyo maisha ya Dhul Kifl kwa maisha yako mwenyewe? So wewe mwenyewe unapenda hiyo jina? Ehe.
Kukeep promise, yani kama umesema inshallah kesho ndaenda kusafiri, unafanya hivyo na unarudi.
Ehe. Ehe. Ukiahidi unataka kufanya kitu na especially kama hiyo kitu inakuwa associated na kuplease Mwenyezi Mungu ama ni jukumu yako, unafaa ufanye nini? Utekeleze, si ndio? Ukisema mimi na promise nitaenda shuleni na nita work hard na nitasoma na nitatia bidii, utafanya lazima ufanye nini? Utie bidii.
Utie bidii.
Niambie lesson nyingine ya mwisho before tumalize.
Lesson nyingine ya mwisho.
Ehe.
Kukuwa kind, yani utafanya hizo vitu, kufanya kama ibada venye Ilyas aliapia Nabii Dhul Kifl, kufanya ibada na kufunga siku moja.
Kukua. Ah, mashallah. That's good. Thank you so much.
At least ume highlight mambo ya ibada, si ndio? Because hapa kwa Suratul nini ni Anbiya na pia Suratul Sad. Na Anbiya one of them ina mention alikuwa among the patient na pia ingine alikuwa among the excellent. Na wewe ndio ukuwe excellent kwa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, inamaanisha kuna a very good character unafaa kuwa nayo, si ndio? And among them kufanya ibada, right? Yeah, thank you so much. Now, teenagers, we've come to the end of this episode, I mean this segment. And like we said, Dhul Kifl is a very, very special servant of Allah mwenye Mwenyezi Mungu amemention kwa Qur'an na amepatiana a very good, amemdescribe in a very beautiful way, like one who is patient and also one who is what? One who is patient and has what? Excellent character, si ndio? Ama manners, right? Inamaanisha we as teenagers pia, we're supposed to learn ama draw different lesson from this. And for that, we've come to the end of this segment and see you in the next one. I really liked the discussion. In as much as mi ndo nilikuwa nawapigia story sana hapa, but I liked what you guys shared.
Kabisa, because we didn't know. Lakini najua ule kijana alikuwa pia lakini kwa kaka coincident. Yule kijana alikuja Dhul Kifl.
Dhul Kifl. Coincidence, ndio? Like we are discussing Dhul Kifl today, na yeye akatujoin on set as Dhul Kifl.
Na yeye akawa Dhulkifl.
That was very interesting, by the way.
Because he was a very patient man, humble. So hadi alikuga hadi ameshapatiwa ile test tuangalie kama anza come up kuwa the next leader na kamake.
Na aka make it, akapita hizo mitihani na hizo conditions zote, si ndio? Yeah, alhamdulillah. So we hope we drew very good lessons from that discussion. Inshallah, vile tunasema, you'll go and learn more about Prophet Dawood.
Yeah.
So without wasting time, we're going to go on a short break.
Break. Welcome back, teens. We are back. Seka hapa umekunywa chai gani leo?
Mi nimekunywa tu maji moto, niko na kahoma kangu, so sitaki kunywa vitu mingi mbaya mbaya zitaniharibia. So maji moto tu.
Lakini utapata shufaa mi.
Inshallah.
Sasa mi kama nimekunywa leo kahawa kangu tena.
Ehe, unapenda kahawa wewe naona.
Jo,
Anyway, ushaanza adulting mapema.
Kabisa.
Okay.
Inafaa.
Sawa sawa.
I hope you also enjoyed your break.
Yes, we do hope so too. So we are going to go to our next segment, which is Ask Your Sheikh.
Ask your Sheikh.
Yeah, here we get to have your questions zenye nyinyi mmetuma na pia zenye wengine wameuliza from the set.
Yeah.
And then tunapata Sheikh wetu inshallah mwenye atatujibia maswali yetu, si ndio?
Inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdallah from Madrasa Zahra Gachie, and I have a question. Can you leave or cancel Salah midway once you realize that you didn't perform some parts of your wudu? Shukran.
Salamu alaikum, karibuni tena katika kipindi kingine cha Ask Your Sheikh kwa TEENZ Connect. Swali ya kwanza kabisa imeulizwa na Abdallah. Abdallah anauliza swali muhimu sana kuhusiana na swala. Kwa ukweli, saa zile sisi tuna swali, kuna vitu ambavyo vinajulikana katika vitu zenye ni muhimu sana katika swala. Moja yake ni udhu. Sasa wewe kama hauna udhu hauwezi kuswali. Wewe katikati ya swala ukikumbuka hauna udhu, inamaanisha hauna swala. Si ya kwamba unakata swala, hauna swala ndo ukate. So inabidi kutoka hapo uende utawadhe, alafu uendelee uanze mwanzo kabisa ya swala yako inshallah.
My name is Dhulkifli. I am coming from Madrasatul Ahlul Bayt. My question is, how do our messengers reach Imam Mahdi now that there are no deputies?
Naam, swali nzuri sana Dhul Kifl. Kwa ukweli tukiangalia kitu moja tunataka tuelewe, tukisema Imam Mahdi yuko katika ghaiba haimaanishi Imam Mahdi yuko katika cave ama mahali amejificha hana communication na watu. Yes, kuna communication na watu wenye wako nao, labda hao watu wasijua wanaongea ni Imam Mahdi, lakini communication na namna ya kufikia ziko, na kuna namna zingine zenye sisi hatuzijui na hatuzitambui vizuri sana zenye ujumbe zetu zinamfikia. So usikuwe na wasiwasi, ujumbe wako utamfikia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Yusra Wairimu. I come from Madrasatul Ahlul Bait alayhi salam. What is the meaning of Dhul Kifl?
Naam, Yusra ameona rafiki yake anaitwa Dhul Kifl, akataka kujua Dhul Kifl inamaanisha nini. Ni vizuri umetuliza sisi, bila shaka Dhul Kifl anajua maana yake ni ipi, lakini vile umetuliza, wacha sisi tukujibu. Dhul Kifl iko na wametafsiri maana tofauti tofauti, wanasema mwenye share, mwenye sijui nini, but pia mwenye pia ina kama mwenye uko na guardianship, mwenye uko na kafala, pia baadhi wametranslate. So kuna maana tofauti tofauti, lakini in short ni jina katika majina ya mitume wenye wametajwa katika Qur'ani tukufu inshallah. Naam, and that was our questions for today. Inshallah next time tukuja na maswali mingi zaidi ili tuweze kujifunza sote na sote kufaidika. Maasalam, fi amanillah.
Oh, from the previous ones, mi nimegain a lot from the Sheikh, by the way. Because I also because of teens huko home, kuna swali zingine hawakuwa wanajua, walikuwa wanataka kujua lakini hawakuwa na ile access ya kuzijua.
Ya kuzijua.
So na thank all the Sheikh wenye wanajitolea kujibia hizi maswali zetu.
Jibu maswali. Naam. Kabisa. In fact, we also get to learn a thing or two from that because hata maswali zingine hata hatujui, but after the Sheikh has already answered, we get to know their answers. So without wasting time, we're going to go to our very inaitwaje fun segment, which is Yes, hapa ni mahali Zuhra anasemanga wacha niwaaibishe ama niwashtue na maswali, si ndio?
Trivia.
Left, right and center. So let's go and see what Zuhra has prepared for us with the questions. Do you think utatoboa ama utatoboa?
Mi mambo yangu si nilikwambia.
Wacha tuone kama if he's actually going to win this or not.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome to one of the most interesting segments, ya TEENZ Connect. Can you guess what it is? It is trivia time, where we get to test our knowledge on our deen. And for this particular segment, we'll be diving into the story of Dhul Kifl among other prophets. So, leo naungana na Dhul Kifl, apparently, what a coincidence, Abdallah na Yusra, na tutajaribu kuangalia, yeah, how many questions you guys are going to get for this segment. Are you guys ready?
Yes.
You're very ready? Yusra, uko tayari? Haya, sawa. Tutaanza na Dhul Kifl. Maswali ya leo ni rahisi rahisi sana. Haya, swali letu la kwanza. Who was the first human being and the first prophet? Who was the first human being and the first prophet?
The first human being was Nabi Adam. The first prophet was Nabi Adam.
Yes, the first human being and the first prophet was Nabi Adam.
Maybe
Haya, Abdallah, in our previous episodes, you clearly mentioned you love difficult questions. Swali lako, Dhul Kifl ametajwa mara ngapi katika Qur'an?
Dhul Kifl ametajwa mara mbili katika Qur'an.
Aha, very good, yes. Dhul Kifl ametajwa mara mbili in the Holy Quran. Haya, tunaenda kwako Yusra. Where did Prophet Nuh's ark eventually come to rest? Ile ark ya Nabii Nuh ilikuja to rest wapi? Mount Sinai, Mount Judi, Mount Uhud au Mount Arafat?
Mount Sinai.
Mount Sinai, not quite. Dhul Kifl, msaidie Yusra.
Mount Uhud.
Mount Uhud, no.
Mount Judi.
Yes, Mount Judi. Hapo hivyo ndo the ark ilikuja to rest baada ya mvua kuisha, kumalizika kunyesha, si ndio? Haya, tunaenda kwako Dhul Kifl. According to the Holy Quran, kulingana na Quran, Nabii Nuh aliishi na watu wake miaka mingapi? Aliishi kati ya watu wake how many years? 100 years, 500 years, 950 years, 1000 years.
100 years.
100 years, no.
Mimi I think ni 950 to 1000 years.
Okay. So you have to choose one.
What, 950?
Okay, 950. Yusra?
1000 years.
1000 years. So it was 950 years. So kwako Abdallah, tumesema Dhul Kifl ametajwa mara mbili katika Qur'an. Ni katika sura zipi? A. Suratul Bakara, Suratul Imran, Suratul Anbiya, Suratul Saad, Suratul Yusuf, Suratul Saad, Suratul Kahf and Suratul Twaha.
Saad na Anbiya.
Yes, very correct. Dhul Kifl ametajwa katika Suratul Anbiya na Suratul Saad. Aya, kwako Yusra, where did Nabi Yusuf's brother leave him? Nabi Yusuf's brother walimwacha wapi? In a cave, in a well, on a mountain, on a ship.
Ndugu zake Nabii Yusuf walimwacha wapi? Walimwacha in a cave, in a well, kwa kisima, on a mountain, kwa mlima, on a ship. Walimwacha wapi?
In a well.
In a well. Very good. Walimwacha in a well. Haya. Kwako Dhul Kifl. So this is the last round of our questions. Haya. Al-Kaaba ilijengwa na mitume wawili. Al-Kaaba ilijengwa na mitume wawili. Mitume hao ni kina nani? Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, Nabii Yusuf, Nabii Ismail, Nabii Nuh na Nabii Yakub, au Nabii Shuaib na Nabii Ismail.
Nabii Ibrahim na Nabii Ismail.
Aha, yes, Al-Kaaba ilijengwa na Nabii Ibrahim na Nabii Ismail.
Ismail.
Mashallah, very good. Okay, kwako Abdallah, what special knowledge did Allah subhanahu wa ta'ala teach Prophet Adam alayhi salam? What special knowledge did Allah subhanahu wa ta'ala teach Prophet Adam alayhi salam?
The special knowledge that Nabi Adam was given is alipatiwa ile kipawa ya ku name all the things Allah has created.
Aha, very good, very good. Yes, Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia Nabii Adam ile ability ya kuname wanyama and the likes. Haya. Yusra, what did Allah subhanahu wa ta'ala command Prophet Nuh to build? Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha Nabii Nuh ajenge nini? A palace, an ark, a fortress or a mosque? Aha, yes, an ark. Ilikuwa ajenge an ark. Very good. So we do the exchange, yeah?
Yeah.
Ulijibu swali ya nani, Abdallah? Ya Yusra.
Yusra. Alafu pia yake.
Na ya Dhul Kifl. So Dhul Kifl utampa Abdallah switi yako moja na Yusra umpatie, and there we have it. Abdallah ameweza kujibu maswali yake mawili na swali correct ya Yusra na Dhul Kifl. But I hope at the end of the day mmejifunza, si ndio?
Yes.
Okay. So dear teens, there we have it. Leo maswali yamekuwa magumu na pia rahisi. Yeah? We hope ukiwa pale nyumbani that you have enjoyed, and please let us know wewe umeweza kupata maswali mangapi. That is it for this episode. See you in the next segment. Masalam.
We, he, nakwambia maswali ilikuwa moto moto. Na kuona ulikuwa umejiaminia sana.
Lazima ujiaminie. Mungu mbele, Mungu nyuma, Mungu.
Uko sure uko unaona because wao walikuwa wadogo wako wewe, Abdalla?
Kwanza mimi ndo niliona. Hiyo maswali nilikuwa napatiwa hapo.
Ehe. Zura alikuwa ndo anakuonea wewe.
Kwanza leo aliniambia, wewe leo kabisa.
Eh. Ndakupatia maswali ngumu. Na ukamuonyesha dust.
Bedhe mimi kwa kila kitu yangu amepita naweka Mwenyezi Mungu mbele, Mwenyezi Mungu katikati, Mwenyezi Mungu mwisho.
Wewe.
So hadi ukikuja kuniambia hizo mimi sitakusa. Mimi Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
We, okay.
Yeah.
Tushaambiwa na Abdallah. Haya, thank you so much. Sasa, I think we have come almost to the end of the episode.
Yeah.
And before we go to An-Nashid, we do hope that people have actually learned a few things from Dhul Kifl. Unajua tunasema hajakuwa mentioned sana kwa Quran, but ukiangalia those beautiful narrations tumekuwa tukipata, na pia Quran yenyewe of course venye imemuanalyze ama venye imemention, we can actually draw different lessons from that.
Quran. Yeah. Yeah.
Yeah, the way venye Iblis alimsumbua but haku face, like hakutikisika kabisa, alikuwa anasema hapa mimi na Mwenyezi Mungu, just like the way you have said. So we do hope that teenagers na pia nyinyi ama sisi sote that we actually get to emulate that, si ndio?
Yeah.
Naam.
Even you teenager at home. Pitianga hadi some stories. Najua sio nabii wote unajua. So if you learn, unafuatilia one by one by one, because every week tunakuwa na prophet series. So ukianza by the time ulikuwa umefuatilia hiyo kwanza hadi pale saizi tuko, najua saizi umelearn a lot.
Tutakuwa umelearn a lot.
Yeah.
Exactly. Yeah. So ideally we have come to the end of this episode. Na kama kawa we say we hope that you've learned one or two things from this episode.
Yeah.
Na tunafurahia sana to have you in this episode. And of course, we are looking forward to seeing you in the next one. Ama aje Abdallah?
Kabisa.
Naam, sasa tufungie.
Mi naweza waambia pale teen at home, mtu follow hapo Instagram, bado tuko hapo Mahdi TV, msubscribe YouTube. Tujue to learn more about our deen.
Yes, kama kawaida.
Tusipoteshwe na vitu za dunia, pia tujue za Akhera, naam.
Akhira. Naam. So with that, we've come to the end of the episode kabisa and we'd like to bid you masalam.
Masalam.